Habari ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Dennis Jenson. Kama ni mgeni katika channel hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe, hakikisha kwamba una subscribe na pia unabofya alama ya kengele notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nita-upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Leo kitu ambacho ningependa kushare na wewe, nini maana halisi ya uhuru wa kifedha? Maana ya uhuru wa kifedha ni uwezo wa kuwa na rasilimali za kifedha ambazo zinakuwezesha wewe kuweza kumudu gharama za maisha yako pamoja na malengo yako pasipo wewe kufanya kazi yoyote ile ili uweze kupata pesa, au pasipo wewe kutumia muda wowote ule ili uweze kupata pesa. Maana unakuwa na uwezo wa kumudu gharama zako za maisha. Mfano unahitaji kitu fulani, mfano unahitaji gari au mfano unahitaji niende sehemu fulani. Kunakuwa na uwezo wa kumudu hizo gharama zako za maisha pasipo kufanya kazi yoyote ile ili upate pesa. Maana unakuwa na fedha ya kutosha ambayo inakuwezesha wewe kumudu hizo gharama zako za maisha. Na pamoja na kuwa na fedha za kutosha ambazo zinakuwezesha wewe kuwa na fedha ya kutosha ambazo zinakuwezesha wewe kutimiza malengo yako pasipo kufanya kazi ili upate pesa. Maana tayari unakuwa umefanya uwekezaji labda fulani katika eneo fulani, labda inaweza kuwa labda katika hisa au katika makampuni mbalimbali, au umefungua vyanzo tofauti tofauti, au umefungua labda biashara ambayo imefikia stage inajiendesha yenyewe. Kuna kuwa na uwezo wa kumudu gharama zako za maisha pamoja na kutimiza malengo yako mengine pasipo kufanya kazi yoyote ile. Ukifikia katika level hiyo, maana hapo sasa ndio unakuwa na uhuru wa kifedha. Kwa hiyo unaweza ukawa na fedha nyingi lakini usiwe na uhuru wa kifedha. Kwa hiyo hiyo ndiyo maana halisi ya uhuru wa kifedha. Au kwa maana rahisi kwamba naweza kusema kwamba uhuru wa kifedha ni uwezo wa kuifanya fedha ikufanyie kazi. Kwa hiyo unaweza ukawa na fedha lakini usiwe na uhuru wa kifedha. Maana uhuru wa kifedha unapatikana kwa kuwekeza, kwa kufanya uwekezaji katika maeneo mbalimbali na sio katika kupitia kufanya kazi. Ukiwa unafanya kazi huwezi ukapata uhuru wa kifedha. Maana kwamba labda wewe labda ni umeajiriwa, labda ni mwalimu au ni daktari, unasema mimi na uhuru wa kifedha. Hapana, wewe huna uhuru wa kifedha. Kwa sababu gani? Pindi ambapo siku ambayo wewe hutaenda kazini, manake hutoweza kuipata hiyo fedha. Manake tayari hapo huna uhuru wa kifedha. Ila mtu mwenye uhuru wa kifedha pindi ambapo haendi kazini, pindi ambapo yupo tu nyumbani, anaendelea kuipata ile fedha. Fedha yake inaendelea kuingia kama kawaida. Manake huyo mtu ndo ana uhuru wa kifedha. Manake na ile fedha ambayo inaendelea kuingia kama kawaida inakuwa na uwezo wa kukizi au wa kumudu gharama zake za maisha pamoja na malengo yake. Mfano labda mtu amefungua kampuni, amemwajiri CEO, anaendesha kampuni, au mtu amefungua biashara fulani, ile biashara imefikia stage inajiendesha yenyewe. Kwa hiyo ameajiri watu wanaendelea kuiendesha ile biashara. Yeye pale analetewa tu hesabu. Huyo mtu ndo anakuwa na uhuru wa kifedha. Au amewekeza kwenye kampuni fulani, amenunua hisa, amenunua bondi za serikali, au amejenga majengo ya kupangisha, au ana frame za biashara. Maanake huyo mtu tayari ndo ana uhuru wa kifedha. Maanake anakuwa na rasilimali za kifedha ambazo zinamwezesha yeye aweze kumudu gharama zake za maisha pasipo kufanya kazi ili apate pesa. Maanake zile rasilimali zinakuwa zina zenyewe, maanake zile rasilimali zenyewe ndo zinamuingizia pesa, sio yeye mpaka aende akafanye kazi. Maanake rasilimali ambazo anazo ndo zinamuingizia pesa. Unaweza ukapata uhuru wa kifedha katika maeneo makuu haya mawili. Eneo la kwanza ni mapato ya kujitegemea. Katika mapato ya kujitegemea inajumuisha kwamba unaweza ukaanzisha biashara fulani au unaweza ukaanzisha vyanzo vingine vya mapato ambavyo havihitaji wewe ufanye kazi ili vikuingizie pesa. Na katika kuanzisha biashara, yani maana yake uanzishe biashara ambayo inaweza ikafikia stage ambayo ikaweza kujiendesha yenyewe. Maana yake labda umeajiri labda watu wanaifanya hii biashara na mwisho wa siku wewe labda wanakuletea hesabu au jioni wanakuletea hesabu. Maana yake inaweza ikakuingizia pesa hata wewe usipokuwepo pale eneo lile. Na hizo fedha ambazo zinakuingizia maana yake zinaweza kukizi au kumudu gharama zako za maisha. Au unaweza kuanzisha vyanzo vingine vya mapato ambavyo havihitaji wewe ufanye kazi ili vikuingizie pesa. Mfano unaweza ukajenga nyumba za kupangisha au ukafungua frame fulani. Kwa hiyo kwa kupitia kujenga nyumba ya kupangisha, maana yake ile fedha ambazo unakuwa unalipwa kwa mwezi, maana yake zinakuwa zinaweza kukizi au kumudu gharama zako zote za maisha. Mfano labda kwa mwezi labda unaingiza labda milioni 5 au milioni 6 labda kwa kupitia labda uwekezaji ambao umefanya, labda umejenga labda frame labda au una nyumba za kupangisha ambazo zinakuingizia labda kwa mwezi labda milioni 5. Maana tayari hapo na hiyo milioni 5 inakuwa na uwezo wa kumudu gharama zako zote za maisha. Maana tayari hapo unakuwa na uhuru wa kifedha. Na eneo la pili ni kwa kupitia kuwekeza katika dhamana za kulipa gawio. Maana yake inaweza ikawa labda umewekeza labda kwenye hisa au umewekeza labda Umewekeza labda kwenye bondi za serikali au umefanya uwekezaji wowote ule ambao kwa mwezi labda au kwa mwaka au kwa mwaka labda wanakulipa labda mara moja au mara mbili gawio. Zile fedha ambazo inakuwa kampuni inakulipa zinakuwa zina uwezo wa kumudu gharama zako za maisha. Maana hapo napo tayari unaweza ukapata uhuru wa kifedha kwa kupitia kuwekeza katika dhamana za kulipa gawio. Maana unakuwa unalipwa gawio, kwa unaweza ukapata uhuru wa kifedha. Mambo ya kuzingatia ili uweze kuwa na uhuru wa kifedha au ni jinsi gani unaweza ukawa na uhuru wa kifedha. Jambo la kwanza, weka malengo yako ya kifedha na tengeneza mpango mkakati wa kuweza kuyafikia hayo malengo. Ndugu yangu, kama unahitaji siku moja uje kuwa na uhuru wa kifedha, unahitajika uweke malengo na tengeneza mpango mkakati wa kuwa jinsi gani unaweza kuyafikia hayo malengo yako. Mfano, unaweka malengo kwamba nahitaji niwe na uhuru wa kifedha baada ya miaka labda 10 au baada ya miaka 20. Natengeneza sasa mpango mkakati wa jinsi gani unaweza kuyafikia hayo malengo yako ya kuwa na uhuru wa kifedha baada ya miaka 20 au baada ya miaka 10. Ndugu yangu, usipokuwa na malengo hutoweza kamwe kufikia kuwa na uhuru wa kifedha. Kwa sababu gani? Malengo ndio kitu pekee ambacho kinamuongoza mtu wapi pa kwenda na nini afanye. Kwa hiyo unahitajika uwe na malengo na tengeneza mpango mkakati wa jinsi gani unaweza kuyafikia hayo malengo yako ya kuelekea katika kuwa na uhuru wa kifedha. Unahitajika uwe na malengo ya kifedha. Nahitaji nifikie uhuru wa kifedha baada ya miaka labda 5 au baada ya miaka 10. Natengeneza mpango mkakati kwa jinsi gani unaweza kufikia hayo malengo. Tengeneza bajeti ya matumizi yako. Ndugu yangu, kama unahitaji siku moja uje kuwa na uhuru wa kifedha, unahitajika utengeneze bajeti ya matumizi yako. Bajeti ya matumizi yako ijumuishe matumizi yako ya kila siku. Unatumia kiasi gani kwa siku, unatumia kiasi gani kwa wiki, unatumia kiasi gani kwa mwezi, unatumia kiasi gani kwa mwaka. Kwa kufanya hivyo utaweza kujua pesa ambazo zinapotea bila mpangilio maalum. Kwa unahitajika uwe na bajeti. Kila senti ambayo unaitumia iandike. Nimetumia kiasi fulani kwa labda shilingi 500 labda kununua bando, labda shilingi 2000 kununua bando. Mwisho wa siku au mwisho wa mwezi jiasesi umetumia kiasi gani katika eneo gani, na je, hilo eneo ni la msingi kutumia fedha hiyo au umetumia pesa kubwa katika mambo yasiyokuwa na msingi. Kwa hiyo unahitajika utengeneze bajeti ya matumizi yako. Bajeti ni kitu cha msingi sana kama unahitaji siku moja uje kuwa na uhuru wa kifedha. Usipokuwa na bajeti, ndugu yangu, itakuwa ni swala gumu sana la wewe kuwa na uhuru wa kifedha. Kuwa na matumizi yasiyozidi kipato chako. Ndugu yangu, kama una ndoto siku moja uje kuwa na uhuru wa kifedha, unahitajika matumizi yako yasizidi kipato chako. Kama wewe unaona kwamba una matumizi yako yanazidi kipato chako, ndugu yangu, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufanikiwa katika maisha yako. Mfano, mtu analipwa labda shilingi 500,000 na matumizi yake ni shilingi 600,000. Maana yake shilingi 100,000 maana yake ni deni tayari. Kwa hiyo utajikuta kwa mwaka mzima unakuta anakuwa na madeni mengi sana. Kwa hiyo unahitajika matumizi yako yasizidi kipato chako. Kama unaingiza shilingi 10,000 kwa siku, hakikisha matumizi yako yazidi shilingi 10,000. Au kama unaingiza shilingi 500,000 kwa mwezi, hakikisha matumizi yako ni chini ya shilingi 500,000. Kama wewe unahitaji siku moja uje kuwa na uhuru wa kifedha, hakikisha kwamba matumizi yako yazidi kipato chako. Lipa madeni yote unayodaiwa. Ndugu yangu, kama unahitaji siku moja uje kuwa na uhuru wa kifedha, unatakiwa ulipe madeni yote ambayo unadaiwa. Hutoweza kamwe kuwa na uhuru wa kifedha kama bado ukaendelea kuwa na madeni. Kwa hiyo hakikisha kwamba unalipa madeni yote ambayo unadaiwa na watu, uende labda na kampuni au umekopa benki. Kwa hakikisha kwamba unaanza kuyalipa madeni yote. Baada ya kuhakikisha kwamba matumizi yako yazidi kipato chako, maana ile fedha ambayo inabaki ndo anza kulipa madeni kwanza. Lipa madeni yote ambayo watu wanakudai. Kwa sababu gani? Hutoweza kamwe kuwa na uhuru wa kifedha kama ukiwa bado unaendelea kuwa na madeni. Maana yale madeni labda yana riba, riba inazidi kuongezeka, riba inazidi kuongezeka. Kwa hakikisha kwamba unalipa madeni yote ambayo watu wanakudai. Kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, utaweza kuwa na uhuru wa kifedha. Kwa hiyo hakikisha kwamba unalipa madeni yote, na unaweza ukatumia njia hizi mbili. Njia ya kwanza ni kwa kuanza kulipa madeni makubwa. Kuanza kulipa madeni makubwa, kulipa madeni makubwa, au unaweza ukaanza kulipa madeni yako yale madogo. Maana unapolipa madeni madogo yanakupa hamasa kusema kumbe wewe kweli naweza kuyatimiza kulipa madeni hayo yote. Kwa mwisho wa siku utashangaa umeweza kuyalipa madeni yote. Weka akiba. Ndugu yangu, kama unahitaji uwe na uhuru wa kifedha, unahitajika kuwa ni mtu ambaye unapenda sana kuweka akiba. Maanake tayari umeshalipa madeni yote. Baada ya kulipa madeni yote, hakikisha kwamba unaanza kuweka akiba. Kila unapopata pesa, weka asilimia 10 ya hiyo fedha, weka akiba. Kwa sababu gani? Ile akiba itakusaidia wewe pindi ambapo unahitaji kwenda kuwekeza sehemu fulani. Maanake utaweza kuwa na fedha ya kutosha kwenda kuwekeza katika ile eneo. Kwa sababu gani? Usipokuwa na akiba, maanake hutoweza kuwekeza. Na akiba ni maalum kwa ajili ya kuwekeza tu na sio kwa ajili ya Labda matumizi mengine nje na kuwekeza. Kwa hiyo unapoweka akiba hakikisha kwamba unaweka ile akiba kwa ajili ya kuwekeza tu, na kisha unaweka 10% ya kila pesa ambayo unayoipata, weka akiba. Ili kuweza kuendelea, usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, na pia usisahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa pindi ambapo nita-upload video mpya kuhusiana na swala zima la mafanikio. Kusubscribe na kubofya alama ya kengele ni bure kabisa. Kwa hiyo ndugu yangu, hakikisha kwamba una subscribe na pia unabofya alama ya kengele ya notification. Asante sana. Asante sana kwa kusubscribe, asante sana kwa kubofya alama ya kengele ya notification, na asante sana kwa kuwa mwanafamilia wetu. Kuwa na account ya emergency. Maanake hii account ya emergency itaweza kukutatulia matatizo yale ambayo yanatokea kwa emergency. Mfano labda gari imeharibika, au mfano labda kumetokea na tatizo fulani, au mfano labda kuna msiba unahitajika fedha. Kwa hiyo ukiwa na emergency account hii ndio inaweza kusaidia kutatua yale matatizo ambayo yanatokea kwa emergency. Mfano labda gari yako labda imeharibika, au nyumba yako labda maji yanasumbua, labda nini, kuna kitu unahitaji ukitengeneze. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya emergency account, na hakikisha kwamba emergency account kama matumizi yako kwa mwezi labda ni shilingi 500,000, hakikisha emergency account labda ni shilingi labda 700,000 au 800,000. Maanake hii emergency account itakusaidia wewe kutatua matatizo ambayo yanatokea kwa emergency. Mfano labda kuna tatizo fulani, labda kuna msiba fulani, au kuna gari yako imeharibika, au umepatiwa na tatizo fulani. Hii emergency account itaweza kusaidia wewe kutatua hayo matatizo. Na jambo lingine, pata mshauri wa masuala ya kifedha. Kwa hiyo ndugu yangu, ili uweze kufikia uhuru wa kifedha unahitajika upate mshauri wa masuala ya kifedha. Hutoweza kufikia uhuru wa kifedha pasipokuwa na mshauri wa kifedha. Manake yeye ataweza kukusaidia ni jinsi gani uweze kuja kufikia ule uhuru wako wa kifedha. Manake kwa kukupa njia mbalimbali au kwa kushauri sehemu fulani, nenda kawekeze sehemu fulani, kwa kuwekeza pale utaweza kupata faida fulani na kupata faida fulani, na mwisho wa siku utaweza kufikia malengo yako ya kuwa na uhuru wa kifedha. Kwa hiyo ni muhimu sana kupata ushauri wa kifedha pindi ambapo unapata pesa na hujui kitu gani cha kuifanyia, nenda kwa mshauri wa kifedha akupe ushauri. Kwa hiyo kwa kwenda kwa mshauri wa kifedha ataweza kukupa ushauri wa jinsi gani uende ukawekeze au ni mahali gani sahihi pa kwenda kuwekeza ili uweze kufikia hayo malengo yako ya kuwa na uhuru wa kifedha. Ongeza vyanzo vingine vya mapato. Kama unahitaji uje kuwa na uhuru wa kifedha siku moja, unatakiwa kuongeza vyanzo vingine vya mapato. Kwa sababu gani? Ukiongeza vyanzo vingine vya mapato itakuwa ni swala rahisi sana kwa wewe kuweza kufikia malengo yako ya kuwa na uhuru wa kifedha. Kwa sababu gani? Hutaweza kufikia uhuru wa kifedha ukiwa na chanzo kimoja, unategemea chanzo kimoja tu cha mapato. Itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufikia uhuru wa kifedha, au itakuchukua muda mrefu sana kwa wewe kuweza kufikia kuwa na uhuru wa kifedha. Kwa hiyo inahitajika uwe na vyanzo tofauti tofauti vya mapato hivi ambavyo vitakusaidia wewe kuingiza fedha kutoka katika vyanzo tofauti tofauti. Mwisho wa siku utaweza kufikia malengo yako ya kuwa na uhuru wa kifedha. Kwa hiyo hakikisha kwamba unakuwa na vyanzo tofauti tofauti vya mapato. Wekeza zaidi. Ndugu yangu, hii ni pointi ya msingi sana katika kuelekea katika kupata uhuru wa kifedha. Huwezi kuwa na uhuru wa kifedha pasipo kuwekeza. Kwa hiyo inahitajika uwekeze zaidi, wekeza nguvu zako zote katika kuwekeza. Maana una vyanzo tofauti tofauti. Ile pesa ambayo unaipata katika vyanzo hivyo tofauti tofauti, anza kuwekeza hiyo fedha. Nenda kawekeze. Ukisikia kuna fursa fulani, nenda kawekeze. Ukisikia kuna fursa fulani umeipenda, nenda kawekeze. Unaweza kuwekeza kwa kununua bondi za serikali, unaweza kuwekeza katika UTT, unaweza kuwekeza kwa kununua hisa, unaweza kuwekeza kwenye makampuni mbalimbali. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, ndugu yangu, mwisho wa siku utaweza kufikia uhuru wa kifedha kwa muda ambao umejipangia. Labda umejipangia baada ya miaka 10 mbele na ukaanza kuwekeza sasa hizi, baada ya miaka 10 mbele, na kuhakikishia ndugu yangu utaweza kufikia uhuru wa kifedha au kabla hata ya hiyo miaka 10. Kwa hiyo unatakiwa uwekeze zaidi, wekeza nguvu zako zote katika kuwekeza zaidi. Jifunze kila siku. Kama unahitaji kufikia uhuru wa kifedha, unatakiwa kujifunza kila siku ni mbinu gani tofauti tofauti ambazo utaweza kuzitumia ili uweze kufikia uhuru wa kifedha. Kwa hiyo huwezi tuweza kama kufikia uhuru wa kifedha kama utakuwa ni mtu ambaye hujipendi kujifunza. Watu wote ambao wamefanikiwa ni watu ambao wanapenda kujifunza kila siku. Kwa hiyo penda kujifunza kila siku katika maisha yako, mwisho wa siku utaweza kufikia uhuru wako wa kifedha. Lakini ukiwa ni mtu ambaye hupendi kujifunza kila siku katika maisha yako, itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kuweza kufikia uhuru wako wa kifedha. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza kila siku katika maisha yako ili uweze kufikia uhuru wako wa kifedha. Usikate tamaa. Hili ni jambo la msingi sana katika maisha yako. Hutoweza kama kufikia uhuru wa kifedha kama ukiwa ni mtu ambaye unakata tamaa. Kwa hiyo inahitajika usikate tamaa pindi ambapo unapitia nyakati ngumu sana katika maisha yako. Inahitajika usikate tamaa, endelea kusonga mbele, endelea kumwamini Mwenyezi Mungu kama ipo siku na wewe utakuja kufikia malengo yako ya kuwa na uhuru wa kifedha. Kwa hiyo hauhitajiki kamwe kabisa kukata tamaa katika maisha yako. Katika maisha yako kukata tamaa ni mwiko sana katika maisha.
Je, umependezwa na video hii? Kama umependezwa na video hii, tafadhali usahau kusubscribe kama bado hujasubscribe, na pia usahau kulike na pia kubofya alama ya kengele ya notification ili usiweze kupitwa na video mpya ambayo nitaiupload hivi karibuni kuhusiana na swala zima la mafanikio. Asante sana.